Chaneli yangu leo nitakwenda kufundisha jinsi ya kushona gauni la marinda lenye mkono wa shati na gauni ya marinda ya kuvuta au ya kupanga madogo madogo. Kwanza kabisa tunatakiwa na vipimo. Hii gauni bega ina 14, kifua ina 38, tumbo ina 34 na half kutoka kwenye bega kuja kwenye kitovu ina 17.5, urefu ina 43 na mkono ina urefu wa 9 na upana wa 10.5. Tutaanza pamoja. Hichi ni kitambaa chetu. Hichi kitambaa kiko mita mbili. Kiko mita mbili, lakini tunatakiwa tutoe gauni kubwa kama hilo. Na urefu wa gauni hii una 43 na hafu ina 17. Kwa unachukua 43 unatoa 17, nadhani inabaki kama 26. Kwa 26 hiyo ndio itakuwa urefu wa hii gauni. Kwa tutaitoa kwanza 26, tutapima 26 inapoishia, tutakikata, tutakitoa. Tutaanza na 26. 26 iko hapa. Tunaweka na nchi mbili za kushonea na kwa 28. Kwa hiyo kitambaa chetu cha kuwekea marinda tutakipima 28 mpaka mwisho, na baada hapo tutakata. Sehemu tuliweka alama tutakata kama ifuatavyo. Baada ya kukitoa kitambaa cha chini cha marinda, sasa tutakwenda kukata kitambaa cha juu ambayo kifua ina 38. Tutapima 38 mpaka hapa na tutaongeza nchi sita. Nchi sita mwisho hapa. Na baada ya hapo tutakikata hicho kitambaa chetu tulichokata 38 ambao ni upana wa kifua na nchi sita kwa ajili ya nchi mbili za kushonea pande zote na nchi mbili kwa ajili ya zipu kule nyuma. Kwa tutapakata kama hivyo. Haya, baada ya hapo sasa tutakipanga kwa ajili ya kukata ile hafu ya juu, nusu ya juu yani. Tutapanga kama hivyo. Utaachia huku kwa ajili ya zipu. Tutapima 7.5 iko hapa. Tutapima kwapa. Kwapa ana 9.5, ana 19, ina maana inakuwa ni 9.5. Kwa kwapa liko hapa. Kifua na 38, ina maana itakuwa ni 9.5 ukigawa mara 4, 9.5 iko hapa. Na nchi ya kushonea iko hapa. Baada ya hapo tutakuja tupime 7.5 iko hapa. Lakini pia tutaongeza nchi 1.5 au nchi mbili kabisa kwa ajili ya kuja kushona. Na huku unatakiwa ukumbuke shingo ni nchi 3 hapa, alafu tutashusha nchi 3 kwa nyuma na nchi 5 kwa mbele. Kwa hiyo itakuwa hapa. Na baada ya hapo tutatengeneza duara yetu kama hivi kwa ajili ya shingo. Kwa hiyo hii ni shingo ya nyuma, hii 3, na hii 5 ni shingo kwa ajili ya mbele. Mbele inakuwa shingo imeshuka zaidi kuliko nyuma. Na hapa tumepima 7.5, tunashusha nusu nchi ambayo iko hapa. Kwa tutalinganisha mpaka huku. Nusu nchi iko hapa. Na bila kusahau tutakwenda kuichonga kwapa yetu. Nadhani mnakumbuka ile formula. Hapa kuna 9, kwa tutaangalia katikati ni 4.5. Tutaongeza nusu nchi kwa mbele. Nadhani kuna video ambayo nimetumia jinsi ya kuangalia vipimo Kwa hiyo tutachora chaki. Chaki ya kwanza tutakayochora ni kwa ajili ya nyuma. Kwa hiyo nyuma hatuongezi, na hapo tulipoweka alama hiyo nusu inchi tutaongeza kwa kitambaa cha mbele peke yake.
Tutakuja tumbo. Tumbo na 34 inamaanisha 8 na nusu. 8 8 12, 8 na nusu, 17, 8 na nusu na inchi 1 na nusu hapa tunaweka kwenye 10. Kwa hiyo tutanyosha hadi hapa. Tutaanza kukata. Tunaweka alama pale palipoishia kwenye zipu ili tukianza kushona zipu tujue tunaanzia wapi. Na kipande cha mbele tutakikata. Hapo na huku tutapachanisha. Tutarudi tena kwenye kipande cha mbele.
Baada ya hapo sasa tutapakata na huku pembeni, tutafata tulipopita tulipochora na chaki.
Tunapima inchi 4 ajili ya darts hapa, inchi 4 tunaweka alama kwa ajili ya darts. Tunaweka alama kama hivyo. Baada ya hapo tunapima mkono wetu. Mkono ulitakiwa uwe na inchi 9 kwa 10. Tutaanza kupima mkono 9, tutaongeza na inchi 2, tutawacha hivi hivi kwa na inchi za kushonea. Mama na inchi kwapa, na tutaweka 10 na kwa ajili ya kushonea huko huko. Huku chini ilikuwa na 10 na nusu, sisi tutaweka 6 na nusu, na baada ya hapo tutakata. Tunaweka alama hapa ni katikati. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza kukata. Hichi kitambaa kilichobaki hiki tutakiunganisha na huyu mwenzie ili nguo yetu imwage sana. Tutakuja tukiunge hapa. Naona tutakiunga hapa ili nguo yetu endelee kumwaga.
Kwa sasa tutaweka laini.
Tutaweka laini kwenye hii nguo.
Endelea kuweka laini katika kwa vipande viwili tena. Nimekunja mara mbili ili zitoke mbili kwa mara moja. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumemaliza mbili. Tutaweka laini pia kwenye mikono yetu, kia tulinganishe vizuri kama hapa. Kwa hiyo hapa tutaanza kwanza kushona hii hafu ya kwanza, na baada ya hapo tutakuja tuiunge na hafu ya chini.
Tutaenda kugeuzia kipande cha mbele. Kwa hakikisha kinalingana vizuri na laini, maana kama kitapishana kitakusumbua sana, yaani utapata tabu. Kwa hakikisha kinalingana ndo unaanza kushona.
Baada ya hapo sasa tunakata hivi. Angalia, hakikisha hujaukata uzi. Na baada ya hapa sasa tutafanya hivi, tutageuza kama hivi. Unaona, unahakikisha hii inalala huku.
Baada ya kukigeuzia kipande chetu cha mbele kitaonekana kama hivyo. Kwa hiyo kinachofuata hapa tutakinyoosha. Tutainyosha hii shingo ili ikae vizuri zaidi.
Baada ya hapo tena tunaingia kwenye vipande viwili.
Hivi vipande viwili vya nyuma vinageuziwa sawa kwa sababu vyote vinafanana. Kwa hiyo kitakavyoshona kipande kimoja Kwa hata kipande kingine cha pili kinashonwa hivyo hivyo. Baada ya kugeuzia, tutafanya kama tulivyofanya kipande cha mbele. Tutakata kidogo kidogo, hakikisha haukati uzi. Tunakata hivi ili nguo kuipa balance, hata kama utakapogeuzia, utakapokazia kwenye laini, nguo isijikunje kunje.
Fanya hivi na hivi.
Baada ya hapo sasa, kinachofuata ni tutaanza kunyoosha hivi vipande vyetu. Hakikisha unavinyosha vizuri, vinanyoka. Tutakinyosha hiki kipande cha nyuma, lakini pia hiki ni kipande cha mbele, lakini pia vipande vya nyuma vinanyoshwa hivi hivi kama kipande cha mbele ambavyo nitafanya. Baada ya kumaliza kipande cha mbele, tutanyoosha vipande vyetu vya nyuma, hakuna kipya. Baada ya kunyoosha vitambaa vyetu, tutavilinganisha. Kwa hakikisha laini yote inayoning'inia unaikata ilingane na kitambaa. Huu ni mfano ambao ni wa kipande kimoja cha nyuma, lakini vipande vyote utavilinganisha kama nilivyofanya hiki kipande. Kipande cha mbele utakata laini inayoning'inia na kipande kimoja cha nyuma utafanya hivi hivi. Unahakikisha laini na kitambaa vinalingana na vimekaa sawa. Tutaweka dati. Nakumbuka tuliweka alama kipindi tuko tunakata, ambayo ni hiyo. Nitageuza kwa ndani kama hivyo. Na baada ya hapo tutapima kwa mtu mzima. Mara nyingi dati inakuja mpaka kwenye inchi 8. Kwa hiyo tutapima kutoka hapo tulipoweka alama mpaka inchi 8 itakapoishia. Inchi 8 yetu inaishia hapa. Tutaweka alama. Baada ya hapo tutapima huku inchi 3 au 4 hivi. Kwa sababu gani tunapima hivi? Tunataka kuweka dati zile zinatoka huku chini zinapita kifuani mpaka kwenye kwapa, nadhani mnazijua. Na tunatumia hivi vipimo ili duara letu liweze kutoka vizuri kabisa. Kwa tutakunja kama mimi nilivyofanya hivi. Kwa hata kama unafanya nguo ili duara lako litoke vizuri, basi ukitumia hii njia itakusaidia. Tutafanya hivyo na vipande vingine cha mbele na cha nyuma kilichobaki. Baada ya kuweka alama, tutapashona. Tutapitisha uzi wetu ulionyooka kupita kwenye hiyo chaki tulioweka alama. Tutanyosha mpaka mwisho. Baada ya kupitisha uzi hapo tulivyopitisha, tutageuza kwa ndani, na hapo tayari tupo kwa ndani, ni sehemu ambayo tayari na laini. Tutakunja kidogo, hizo ndo darts tunazoziweka, unakunja kidogo. Kwa hiyo utapita sehemu ambapo Uzi tulipitisha kipindi tulivyochora na chaki, tukapitisha ule uzi. Kwa hiyo tutapakunja hiyo sehemu, ndio tutaanza kushona. Unachukua, unakunja kidogo sana kama unavyokunja mimi kadogo, halafu unakashona. Kwa hiyo utashona mpaka mwisho ukifuatia ile alama tuliokuwa tumeiweka. Ile alama tulipitisha na chaki, tukaikazia na uzi. Kwa hiyo nadhani toka mwanzo mnanielewa. Kwa tutapita hapo kama mimi ninavyofanya hivyo. Tutashona mpaka mwisho. Baada ya kufika mwisho, tukigeuza kwa nje pataonekana kama hivyo. Naona kwa hapo tutapanyosha vizuri kabisa. Kwa hiyo itaonekana hivyo baada ya kushona. Hiki pia ni kile kipande cha pili cha nyuma, na chenyewe tutafanya hivyo kama tulivyofanya kipande cha kwanza cha nyuma. Huku ni ndani sehemu ya lining. Tuliweka alama sehemu ya darts ambapo tulipima inchi 4 mwanzo kabisa wakati tunakata, iko hapo alama. Tutapanda juu inchi 8. Inchi 8 naishia hapo, na huku kwenye kwapa tutatoa inchi kama 4 hapo. Tunachora hivi ili iweze kuturahisisha kuichora hiyo duara, hiyo nusu duara nayoichora hapo. Lakini kama unaweza kuikadiria vizuri, lakini hii ndio njia rahisi nawafundisha mie. Kwa hiyo tutatengeneza kama hivyo. Kwa hiyo uzi wetu utapita kuanzia hapo mpaka huku chini. Tutapitisha kukazia laini na kitambaa ili viweze kushikana vizuri. Pitisha kama hivyo mpaka mwisho. Tutapeleka mpaka mwisho kama hivyo. Baada ya hapo sasa tutaanza kushona kakitambaa kadogo kadogo, tutakashika kama tulivyofanya kile cha kwanza, kile kipande cha kwanza cha nyuma. Kwa tutakashika hivyo hivyo mpaka mwisho tena. Kwa hiyo baada ya kufika mwishoni, pia hichi kipande kitaonekana kama kilivyoonekana kile cha kwanza. Kwa hapa kilichobakiza ni kunyooshwa tu. Kipande cha mbele pia tutafanya hivyo hivyo. Hapa ni kwa ndani sehemu ya laini. Tutafanya kama vipande viwili vya nyuma vilivyopita. Tutaangalia sehemu tuloweka alama, nadhani iko hapo, na upande mwingine iko hapa. Tuliweka alama sehemu za darts wakati tunapima. Tutapima inchi 8 kwenda juu hapo, na huku kwenye kwapa inchi 4 kama tulivyofanya tu vile vingine. Tutaunganisha kama hivyo, na upande mwingine inchi 8 iko hapo. Ni kwa nini tunapima inchi 8? Tunapima inchi 8 kwa yule ambaye hajui, inaweza ikamuia ugumu kujua ni kwa nini tunapima inchi 8. Ili uweze kukadiria kiwango cha kupima darts kutoka chini kwenda juu, unaweza ukapima chini ya kwapa, ukapima inchi 2 ama inchi 3.
Kwa hiyo itakapoishia unanyosha mstari, huo ndio utakuwa urefu utakapoishia kupima kutoka chini kwenda juu. Baada ya hapo tutanyosha mstari mmoja kama tulivyofanya vipande vilivyopita. Tutafanya kwa pande zote mbili. Tutanyosha mstari, tukishamaliza hapa na sehemu nyingine tulionyoosha, kwa sababu hapa ni kipande cha mbele kiko kimoja, kwa pande zote mbili kwa hichi kipande kimoja tutanyosha mistari, na baada ya hapo tutashona kadogo kadogo kama tulivyofanya vile vipande viwili vile vya nyuma. Nadhani mmeona vizuri. Kwa tutafanya hivyo kwa hiki kipande cha mbele pia. Na baada hapo tukishamaliza tutavinyosha vizuri, tutaanza kuviunga. Tutaanza kuvinyosha vipande vyetu vyote vitatu. Tutanyosha sehemu ya dati ili inyoke vizuri. Na cha mbele nacho pia tutakinyosha sehemu za dati. Baada ya kunyosha sasa tutakwenda kuunga. Tutaunga bega. Tutaanza na kipande cha kwanza, tutakiunga kwa cha mbele. Tutaunga bega hapo. Baada ya kuunga, tutachukua na kipande kingine cha nyuma, tutaunga bega. Baada ya kuunga bega, kinachofuata ni mikono, lakini kitakavyoonekana baada ya kuungwa ni hivyo. Kitaonekana hivi. Naona kitaonekana hivyo baada ya kuunga. Sasa tutaanza kutengeneza mkono. Tutaanza na kugeuzia. Tutageuzia kama hivyo. Tutashona kwanza hapo kama mimi ninavyofanya. Tutashona mpaka mwisho. Tunavyofanya huu mkono na ule mkono mwingine tutafanya hivyo hivyo. Kwa nitaonyesha sample ya mkono mmoja, lakini mnakaa mnajua kabisa na mkono mwingine unafanywa hivi hivi. Baada ya hapo sasa tutakunjua kama ninavyofanya hapa. Tutakazia. Kwa tutashona kwenye line kidogo, hiyo ndo kukazia. Tutashona mpaka mwisho, na baada ya hapo tutafanya hivyo na mkono wa pili. Baada ya kugeuzia tutanyoosha mikono yetu kama ninavyofanya hapo. Na unatakiwa upime mkono ulitakiwa uwe na urefu wa 9. Kwa hiyo sisi tutakunjia kwenye 9.5, ile nusu kwa ajili ya kushonea.
Kwa tutakunja hapo, tutakuja kwenye 9.5, tutanyosha kama hivyo. Hiyo laini inayozidi unaikata. Tutakata laini yote inayozidi. Tutaendelea kunyosha. Tutafanya hivyo hivyo na mkono ule wa pili. Hakikisha na yenyewe unapima 9 ni mkono unatakiwa na 9, tutaongeza na nusu inakuwa 9.5, afu tutanyosha kama kawaida.
Ndo katikati na hapa ndo katikati. Kwa hiyo tutaweka gauni letu kama unavyoliona hapa, si ndio? Inaonekana hivi. Kwa hiyo tutakiweka hivi. Hapa ndo katikati. Kwa hiyo katikati tutapaweka hapa, tutaweka kama hivi. Hapo ni katikati. Naona kama hivyo. Utarudi tena hapa hapa kati, hakikisha umepalinganisha vizuri.
Tutashona mpaka mwisho. Baada ya hapo tutageuza upande mwingine, tutashona mkono tena kama tulivyofanya huko. Step ni zile zile, hazitobadilika. Kwa hiyo jinsi tulivyoshona huu mkono upande wa huku, mkono upande mwingine itakuwa ni hivyo hivyo.
Hakikisha unanyosha vizuri, yaani unavyokuwa unashona mpaka unamaliza, nguo inakuwa tayari ishanyooshwa. Sehemu tuliwekea alama kwa ajili ya zipu mnaiona ni hii hapa. Inaonekana tuliweka kwa ajili ya zipu, kwa hiyo iko hapa. Kitakachofuata sasa hapa sasa hivi tutapaunga kwa ajili ya kushona mkono, na tukishaunganisha tutapafumua. Tukiunga tunapafumua, tunaweka na zipu. Kwa sasa hivi tutaunga hapa.
Baada ya kuviunga vile vipande vya nyuma vile viwili pataonekana kama hivyo, lakini baadaye tutakuja tupafumue. Tukimaliza kuunga tutapafumua, tutaweka na zipu. Naona. Kwa
Kwa tunaanza kuunga zile pande za pembeni. Tutaanza kuunga mkono hapo, kipimo ana upana wa 10.5, kwa hiyo tutapima kwenye 5.25 ndio tutakapoanzia kushona. 5.25 iko hapo. Kwa tutaanzia hapo kushona kwenye 5.25. Kifua na 38, kwa ukigawa mara 4 ni 9.5. Kwa hiyo tutapima 9.5 kuanzia hapo katikati mpaka hapo itakapoishia. 9.5 iko hapa. Tutaweka alama, kwa tutashona, tutakuja kuunga hapo kwenye alama. Tumbo na 34 ukigawa mara 4 ni 8.5. Kwa tutapima 8.5 inapoishia tutaweka alama. Kwa tutaunga kutoka juu mpaka hapo tulipoweka alama. Tutashona mpaka mwisho kama hivyo, na baada ya hapo tutageuza ule upande mwingine na wenyewe tutafanya hivyo hivyo. Tutapima mkono upana, tutapima kifua, tutapima na tumbo, tutaweka alama na tutaziunganisha hizo alama mpaka mwisho. Tutapima mkono 10, kigawa inakuwa 5.25 kama tulivyofanya mwanzo. Tutaanzia hapo. Tutapima na kifua. Kifua na 38, kwa hiyo kigawa mara mbili itakuwa ni 19. Tunafanya mara mbili kwa sababu huku ni mbele, hakuna sehemu ya katikati. Kwa tutaweka 19 alama. Kwa tutaunga kutoka kwenye mkono kule kwenye 5.25 mpaka hapa kwenye 19. Baada ya kufika hapo tutapima tena tumbo. Tumbo na 34, kwa hiyo itakuwa ni 17 ukigawa mara mbili. Kwa tutapima 17 inapoishia, kwa inaishia hapo. Tutaweka alama. Kwa tutaunga kutoka kwenye kifua ilipo 19 mpaka hapo kwenye 17. Baada ya hapo tutanyosha hizo pande tulizozishona, ni pande tatu. Tutanyosha kwa ndani na baada ya hapo tutazinyosha kwa nje. Kwa ndani unanyosha kama ninavyofanya hapo mie. Utanyosha hivi kwa ndani na pande zingine ambazo tumezishona kama tulivyofanya huo upande. Baada ya kunyosha kwa ndani tutakunjua, tunyosha na kwa nje. Kuna kwa nje tutapanyosha kote tuliponyosha kwa ndani, tutanyosha na kwa nje pia. Na pembeni pia tutanyosha upande na upande mwingine tutanyosha kama tunavyofanya hapa. Baada ya kunyosha tutahakikisha vipimo vyetu kwamba hii hafu iko sawa. Hii hafu ilitakiwa na 17 na nusu. Kwa hiyo tutapima tuangalie. Hapa inaonyesha ina 18. Kwa hiyo iko sawa. Iko sawa kwa sababu tutashonia nusu na nusu itabaki itakuwa 17 na nusu. Linganisha, hakikisha pande zote ziko sawa. Naona 18. Kwa hiyo inchi zitakazobaki hiyo nusu inchi iliyobaki itakuwa ni ya kushonea. Kwa hiyo tutalinganisha tu ambapo hapajalingana vizuri. Tutachukua kipande chetu kile cha chini kile cha marinda, tutakiunga na kale ka kipande kalikokuwa kamebaki ili imwage vizuri. Kwa hiyo tutapaunga hii sehemu ndio tutakayoiunga. Hii sehemu ndio tutakayoiunga. Kwa hiyo tutaunga mpaka mwisho.
Baada ya hapo kitambaa chetu tutaangalia katikati ni wapi, alafu tutaweka alama. Nia ni kwamba utakapokuwa unaweka marinda itatusaidia wakati tunaweka marinda tuweze kucontrol, tusiweze kuweka marinda maybe madogo madogo kikabaki au makubwa makubwa kikapelea. Kwa hiyo tukifika katikati tutapima vipimo vyetu kuangalia je, tunaenda sawa au tuongeze kidogo marinda upana au tuyapunguze. Ndio maana ya kuweka katikati alama. Kabla ya kuanza kuweka marinda, tutapima tuone tumbo, je, vipimo viko sawa? Tutaangalia tumbo na 34 ukigawa mara mbili inatakiwa 17. Kwa hiyo hapo iko 17, kwa hiyo kiko sawa. Tutaanza kuweka marinda yetu. Tutaweka madogo madogo. Wakati tunaanza kuweka marinda, tutaacha nafasi kadogo kwa ajili ya zipu. Ndio tutaweka marinda kwa mbele. Tutaweka marinda madogo madogo saizi hii mpaka tutakapofika katikati, tutapima kuangalia kama tunaenda sawa na vipimo. Tutaangalia hapa ni 4, hatujafika katikati, kwa bado 13. Kwa tutahakikisha mpaka tunafika katikati iwe imefika 17. Tushafika katikati, kwa tukifika katikati hapo tulipoweka alama tutapima kuangalia kama inafika 17. Kwa hakikisha unapofika katikati vipimo vyako viwe vimefika nusu. Kwa mpaka katikati vipimo vyetu hapo viko sawa, viko 17. Kwa tunaendelea tena mpaka mwisho, na huko itatakiwa iwe 17. Jumla kuu inatakiwa iwe 34 ambacho ni kipimo cha tumbo. Kwa hiyo tutaweka marinda yetu mpaka mwisho wa kitambaa, na baada hapo tutapima kuangalia kama vipimo vinaendana na tumbo. Baada ya kufika mwisho marinda yetu tutapima kuangalia kama inafika 17. Tutapima mpaka mwisho. Naona kwa hiyo iko sawa, ina 17. Na huko tumeachia kama nchi moja hivi kwa ajili ya zipu. Na hapo katikati tutaweka alama tena, ndio tutakapoanzia kushona. Niliwaambia huko nyuma sehemu ya zipu tulipokuwa tumepaunganisha, muda ukifika tutapafumua kwa ajili ya zipu. Sasa muda ushafika, tutaanza kupafumua. Baada ya kupafumua sehemu ya zipu, tutaangalia katikati ni wapi, tutaweka alama hapa. Kwa hiyo hapo ndio tutakapoanzia kushona. Tutaangalia na katikati ya kile kitambaa cha marinda, kwa tutaoanisha katikati kwa katikati, kwa tutaanzia hapo. Tunaanzia katikati kwa sababu moja, unaweza kuanzia kule mwanzo afu mwisho wa siku kitambaa kikaa kimepelea. Kwa ni bora ukaanzia katikati alafu nayo katikati nyingine unairudia. Kwa tutashona mpaka mwisho, na tutakuja na tuanzie hapo katikati, tutashona tena mpaka mwisho. Baada ya kufika hapo mwisho tutageuza tena, tutaanzia katikati mpaka mwisho tena tutapashona. Tutashona tena mpaka mwisho. Baada ya kuunga gauni letu litaonekana kama hivi. Kwa hiyo kifuatacho ni kuweka laini. Hakikisha laini inakuwa ni pana kwa sababu ni sketi ya marinda. Sketi yetu ina kile kitambaa cha chini kina urefu wa 26, kwa hiyo sisi tutakatia kwenye 20 hapa. Kwa hiyo urefu wa laini inategemea mwenyewe utakavyopenda, unaweza kuweka 25, 24, lakini tu hakikishe isirefuke zaidi ya nguo. Kwa hiyo sisi tutakata kwenye 21 na sketi ya marinda yenyewe ina 26. Mnaona hapa palivyo hivyo. Angalieni vizuri. Tutafanya hivi na baada ya hapo tutabandika laini.
Kama mimi ninavyofanyia hapo. Kuna njia nyingi za kuweka laini. Unaweza ukaweka laini pamoja na nguo ya malinda, ukashona na malinda kwa pamoja, au ukashona malinda alafu ukaiweka na laini juu, alafu kipindi unaunga kile kitambaa cha chini cha marinda unaunga kikiwa kina laini kwa pamoja. Kwa hiyo jinsi ya kuweka laini sio kama ninavyofanya hapa tu, kuna njia nyingi sana. Kwa hapo sasa tutakavyokuwa tunaweka, tutakuwa tunaiwekea malinda pia laini ili isije kubana, kwa sababu tumeshaikata na yenyewe ni pana. Kwa tutaiwekea malinda. Tunapima katikati tupaone makusudi mazima ili isije kapelea kabla ya kufika mwisho, ili tuweze kumonta tunapokuwa tunaweka malinda. Kwa kama malinda tutaona ni makubwa makubwa, basi tutayapunguza ili laini yetu ifike mpaka mwisho. Tutaweka malinda kama hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo tutashona hivyo, tutaweka malinda mbalimbali mpaka mwisho wa kitambaa chetu. Baada ya kuweka laini mpaka mwisho, gauni yetu itaonekana kama hivi. Kwa ndani itaonekana hivyo kwenye laini, na kwa nje itaonekana hivyo. Sasa ni zamu ya kuweka zipu. Tutalinganisha kuangalia zipu yetu itaishia wapi. Tutaweka alama, sisi tutaishia hapo kushona. Tutalinganisha vizuri na tutashona kuanzia sehemu ambayo tuliwekea alama na chaki ambapo zipu yetu itaishia. Kwa huko chini tutapaunga mpaka chini na baada hapo tutaweka zipu. Tutashona mpaka chini, tutaanzia hapo tulipoweka alama ambapo zipu yetu itaishia. Tutaunga mpaka chini na tutaweka zipu. Tutaanza kuweka zipu. Na jinsi ya kuweka zipu. Zipu yetu tayari imeshakamilika kama hivyo mnavyoiona, chini juu. Kinachofuata sasa ni kupinda chini. Tutapinda chini na gauni yetu itakuwa tayari kwa kuvaliwa. Nadhani kupinda kila mtu anaelewa jinsi ya kupinda. Mpaka hapo gauni yetu ishakamilika na muonekano wake ni kama hivyo. Kwa kilichobaki hapa ni kuvaliwa tu. Ndio gauni letu kama inavyoonekana, shingo, kifua, tumbo na chini.
Na kwa nyuma ndo inavyoonekana kama hivi.